Na katibu katika idara ya uwekezaji na usimamizi wa mali katika Wizara ya Fedha, Cyril Wagunda, amesema ipo haja ya ushirikiano kati ya taasisi za umma na zile za kibinafsi ili kuziba pengo la kifedha katika utekelezaji wa miradi ya miundombinu.
Akizungumza eneo la Suna Mashariki katika kaunti ya Migori ambapo wakfu wa Safaricom PLC umeanzisha shughuli za ujenzi wa madarasa ya kisasa katika shule ya msingi ya Wasion, Wagunda alisema mapato yanayotengewa kaunti hayatoshi kukidhi mahitaji ya miundo msingi kwa shule zote nchini.
Mwenyekiti wa wakfu wa Safaricom, Joe Ogutu, alisema mradi huo ambao unatekelezwa kupitia wakfu wa M-Pesa utagharimu shilingi milioni 72 na unajumuisha ujenzi wa madarasa ya kisasa, maabara ya kompyuta pamoja na jiko la shule.
What we collect as domestic revenue within ourselves, 60% goes to service our debt. Another 30% goes on recurrent expenditure. The 10% remaining for development is not enough to develop what we are talking about. And therefore, we move now to partner with the private institutions to come and assist in development of our infrastructure.
Safaricom's two foundations are putting money in this project to prepare can be globally competitive. So as part of this initiative, M-Pesa Foundation is committing to do across the country over the next 5 years. So that's 100 schools per year up to the year 2030.